Na Rais William Ruto alionekana kuchukua mkondo wa maridhiano punde baada ya kushika hatamu, huku akiamua kufanya kazi na mawaziri wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta hadi wakati mawaziri wake walipoidhinishwa na bunge.
Kiongozi wa taifa pia alimteua tena Simon Chelugui kwenye baraza lake la mawaziri, huku aliyekuwa waziri wa kawi Monica Juma akiteuliwa kwa mshauri wake wa usalama na mwenzake Adan Mohammed pia akiteuliwa mshauri wa rais.
Baadhi ya makatibu wa serikali ya Rais Kenyatta pia waliteuliwa tena kuhudumu katika serikali ya Kenya Kwanza.
Daktari William Samoei Ruto sasa atakabidhiwa kitara cha kijeshi, yani Presidential Ceremonial Sword.
Wakati wa hotuba yake baada ya kuapishwa, ilikuwa bayana kuwa Rais William Ruto alikuwa akitaka kudumisha mshikamano wa kitaifa baada ya uchaguzi mkuu. Kiongozi wa taifa alimteua mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuongoza juhudi za kuleta amani nchini Ethiopia na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
I commit on the peace initiatives in our country, in our region, sorry, including both in Ethiopia and in the Great Lakes region. I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya.
Na kabla ya baraza lake la mawaziri kuidhinishwa, rais aliandaa mkutano wake wa kwanza
Hello. Good morning. Morning, Waziri, how are you? Teacher, habari? Farida, how are you?
na baraza la mawaziri la mtangulizi wake kama ishara ya kubaini umoja wa kitaifa. Na tofauti na mambo yalivyokuwa wakati wa mpito, rais aliteua baraza lake la mawaziri, lakini aliendelea kufanya kazi na mawaziri wa zamani huku akisubiri mawaziri wake kuidhinishwa na bunge. Baada ya kuteuliwa kwa baraza lake la mawaziri, Rais Ruto aliwaalika watangulizi wao kwa karamu ya chakula cha mchana. Rais alimteua tena aliyekuwa waziri wa leba katika serikali ya Jubilee Simon Chelugui kuhudumu kama waziri wa ushirika na biashara kwenye serikali yake. Pia alimteua aliyekuwa waziri wa kawi Monica Juma kuwa mshauri wake wa usalama, huku aliyekuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Adan Mohammed pia akiteuliwa mshauri wa rais. Rais pia aliwateua tena makatibu katika serikali yake,
I, Chris Kiptoo.
I, Abubakar Hassan Abubakar,
akiwemo Peter Tum, Belio Kipsang, Charles Higa, Julius Korir na Harry Kimtai.
How are you good people? Karibuni sana. Karibuni sana.
Kuhusu utekelezaji wa ahadi zao za uchaguzi, rais na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakishinikiza wizara husika kutekeleza ahadi zao.
Kupitia simu, kupitia mradi huu kutoka shilingi 500 hadi shilingi 50,000.
Uzinduzi wa hazina ya Hustler ni mojawapo wa ahadi alizotekeleza kufikia sasa.
Tumekubaliana hii mpango ni bottom up. Lazima tuanze na chini ndio tuweze kutembea na kila mtu. Nataka niwashukuru wale wote waliohusika pamoja na sisi tukipanga hii mpango wa Hustler Fund.
Niulize wale ambaye si mahustlers wawachane na mambo ya hii fund, kwa sababu utaona jioni hii wajuaji wote watakuwa kwa ma TV wakidebate mambo ya hii fund, wakisema hii, wakisema ile.
Rais ameandaa mkutano na sekta binafsi, chama cha wenye viwanda pamoja na wafanyabiashara wadogo.
This administration will work with you every step of the way until we redeem all the opportunities that are available for us as a country.
Kiongozi wa taifa pia ameshauriana na kampuni za teknolojia ya habari.
We're going to put up a legal framework that will assist startups like yourselves and others in the tech space to be able to scale up, and so that we can de-risk their ideas and we can make sure that whatever it is that they have in their mind, in ideas, in innovations, can be scaled up to become serious enterprises.
Rais pia amekuwa akiongoza juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Planting a tree is therefore the first and most critical step in our journey towards ecological restoration, resilience enhancement, and sustainable development. Planting a tree should be the most urgent task for each one of us today and every other day.